Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa umilikaji halali wa ardhi utaisaidia serikali katika kukusanya mapato kwa sababu wamiliki halali watalipa kodi vizuri, na kwa kuwa kwa uzoefu ulioonyeshwa kutokana na shida ya uhamishaji wa umiliki unaonyesha kwamba wananchi wa kawaida wanashindwa kumudu gharama, serikali iko tayari ikiwezekana kufuta kabisa gharama za kuhamisha umiliki ili wamiliki waweze kumiliki na kulipa kodi kwa serikali. Swali la pili, serikali ya awamu ya tano kupitia Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa maombi ya wananchi wa Mtama walifuta umiliki wa shamba la Maumbika lililoko jimboni Mtama na kulikabidhi kwetu, lakini tukiwa katika utaratibu wa kuligawa kwa wananchi, serikali hiyo hiyo ili reverse uamuzi wake. Serikali iko tayari sasa kutumilikisha shamba hili ili wananchi waweze kulitumia kwa sababu limetelekezwa kwa muda mrefu na mmiliki wa shamba hili.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Nape kama ifuatavyo. Kwanza nataka tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali hii ni sikivu na kila mara wananchi wanapotoa kilio chao, serikali hukaa na kuanza kuangalia upya kuweza kuona ni jinsi gani tunaweza kuwasaidia. Kwa katika swala zima la kusema kwamba pengine gharama ya umiliki iweze kufutwa, ya uhamishaji miliki iweze kufutwa ili watu waweze kumiliki wengi bila tatizo lolote, naomba niseme tu serikali hii inaendeshwa kwa kodi za wananchi. Sasa ukishaanza kuzifuta kodi ambazo pengine ni ndogo na ni token, ukiziangalia mwisho wa siku utajikuta serikali haina njia nyingine yoyote ya kupata mapato na kujikuta kwamba tunakwama. Tunachofanya kama serikali ni kuendelea kupunguza zile kodi ambazo pengine zina kelele. Kwa mfano nikizungumzia swala la muuliza swali ambaye aliuliza swali la msingi Mheshimiwa Stella Manyanya, kwenye eneo lake hata zile tozo wanazotoza katika masuala mazima ya ardhi ziko chini sana. Ukiangalia kwenye makazi walikuwa wanatozwa shilingi 15, lakini sasa hivi wanatozwa shilingi 11 ambazo ni kidogo sana. Kwenye maeneo ya biashara ilikuwa shilingi 30, sasa hivi wanatozwa 21. Ni kitu hata shilingi 100 haijafika. Ni ndogo ndogo ambazo wananchi wakiweza kulipa kwa hiari ni pesa ambazo unaweza kuzikusanya na zikafanya kazi kubwa katika taifa hili. Lakini kwa sababu ni wazo limetolewa, naomba tulipokee na sitaweza kulitolea maamuzi sasa hivi kwa sababu ni lazima mchakato uweze kupita. Swala la pili, ameongelea swala la shamba la Maumbika kwamba serikali ilifuta umiliki wake kwa kushindwa kulimiliki, alafu baadaye pengine maamuzi yakabadilika. Naomba niseme kwamba wakati mwingine tunapotoa ilani kwa ajili ya kubatilisha miliki za watu, tunaangalia hatua iliyofikiwa, lakini halmashauri husika ndio inaleta notes au inaleta maombi yake kwa waziri kuomba shamba lile lifutwe kwa sababu wameshindwa kutimiza masharti. Lakini wakati huo wanakuwa wamempa notice ya siku 90 ili aweze pengine kujitetea kwamba kwa nini hakuweza kumudu au kufata masharti yale yaliyowekwa. Kwa hiyo utetezi unapokuwa wakati mwingine una uhalali na mantiki ndani yake, serikali pia huwa inabadili mtazamo wake na kuweza kumrudishia. Kwa hiyo kwa swala hili la Maumbika ambalo amelizungumza, lazima kuna kitu ambacho kilikuwa kimetokea katika hilo, kwa sababu sikuweza kuliangalia kwa undani wake kuweza kujua ndo amelitoa sasa hivi. Basi kama lina maelezo ya ziada zaidi ya hiyo taratibu za kisheria, niko tayari kumjibu baadaye.
Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ulenge. Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri sana na ya uhakika ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nitaka tu kuwafahamisha waheshimiwa wabunge kwamba nchi hii kwa mujibu wa sheria za ardhi namba 5 ya vijiji, ardhi ya vijiji na namba 4 ardhi ya jumla, tunatoa hati mbili.
Kuna hati ambayo ndio hiyo inayosababisha wanyonge wananchi wanamiliki. Tuna hati ya kimila ambayo inatolewa kwa mujibu wa sheria, ambayo zaidi ya 90% ya hao wanyonge wa nchi hii wanapewa hati za kimila, na ndizo zilizo nyingi kuliko hizi hati za mjini. Hawatozwi pesa ya kuanzia wala ada ya kila mwaka. Kwa hiyo nataka niwaambieni kwamba serikali kupitia bunge hili mlitunga sheria nzuri sana inayowatambua wanyonge. Wanyonge wote wanaomilikishwa zile ardhi wanazozitumia kwa shughuli zao za uzalishaji wa kila siku hawatozwi lolote, hawana kodi ya uhamishaji wala hawana kodi ile ya land rent ya kila mwaka, na hawana ukomo. Anamiliki leo, hana miaka 33 wala miaka 99 kama hati za mjini. Kwa hiyo swala la wananchi wa maskini wametambuliwa kwa mujibu wa sheria na waendelee. Hivi sasa bunge lako halijawahi kutunga tozo yoyote kwa wananchi maskini wanaomiliki ardhi kwa mujibu wa sheria hiyo. Lakini la pili, la Maumbika, nalijua vizuri. Tulikuwa na makusudi ya kufuta, na ni kweli yule mwekezaji ametelekeza lile shamba. Nataka uwaambie wananchi wa jimbo lako la Mtama leo, nakupa ahadi, nitakapokuwa nasoma bajeti hapa nitakupa barua. Nataka lile shamba limilikiwe na halmashauri ya wilaya ya Mtama ili wananchi wa pale mliendeleze, iwe sehemu ya mapato yenu, mlime korosho, kwa sababu lile shamba ni la korosho. Mmiliki alilitelekeza siku nyingi. Tuko kwenye hatua za mwisho za kuliondoa, lakini kwa sasa ningeomba watu wa halmashauri waendelee kuliangalia angalia, kama kuna korosho humo waanze kuokota okota. Lakini barua kamili ya umiliki wa shamba lile kurudi halmashauri nitaitoa hapa wakati wa bajeti, nitakapokuwa nawasilisha bajeti yangu.